Na kichwa cha ujumbe ni protected for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Protected for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kukuambia ya kwamba ninajua sote hapa we have a testimony of occurrences, of events that the Lord has protected us. Bwana Yesu asifiwe. Maybe there was an accident which was to take place. Praise the Lord. Maybe you were very sick, even to the point of death, and maybe the Lord healed you. Praise the Lord. Maybe it was a scenario which was there to finish you completely, and the Lord protected you. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. So this morning, I would like to tell you that God doesn't protect us to just for the sake of keeping us safe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atulindi ili tu ati awe ametuepusha na hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ambapo Mungu anakulinda, ambapo Mungu anakuepusha na ananiepusha na hatari, ni kwa sababu ya kusudio lake. Haleluya. Na kutoka mahali ambapo tumesoma ni hadithi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Inatuonyesha vile Mungu huwa anaweza kulinda watu wake, watu ambao wamejaa kusudi na Mungu, watu walio na hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona God doesn't protect us to keep us safe. God does not also protect us so that it can just be a testimony. Tuendage tu kila mahali tulisema na Mungu alinilinda na Mungu aliniepusha. Hallelujah. But there is another reason or purpose behind that. Praise the Lord Jesus. So God protects us so that we may fulfill his greater purpose. Hallelujah. God protects us so that we may fulfill his greater purpose, or so that he may fulfill his greater purpose through us. Hallelujah. Yaani kila wakati ambapo Mungu anakuhifadhi, kila wakati ambapo Mungu ananihifadhi, anafanya vile ili akaweze kututumia kutimiza makusudio yake. Bwana Yesu asifiwe. And we see Jesus was divinely protected. Haleluya. Sote tunajua vile Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wakati ule alipozaliwa, haleluya, tunaona kuna watu walitokewa na nyota, hata wakajua, malaika akawatokea akawaambia kuna mfalme amezaliwa. Haleluya. Na tunaona wakienda na kumwabudu. And at the same time Herod was there. Haleluya. And gotten the news that there is the King of Kings who was born. Hallelujah. And we see Jesus was divinely protected not to avoid hardship. Hallelujah. Mungu huwa akuepushi na hiyo hatari ati ndio akuondolee tu hiyo hatari. Mungu huwa anakuepusha kwa sababu ya makusudio yake. Haleluya. Akuepushi tu ndio utoke kwa hiyo hali ama ndio usipitie hiyo ugumu, bali asubuhi ya leo ama mchana wa leo tukaelewa ya kwamba Mungu anatuepusha ni kwa ajili ya makusudio yake. Ungeweza kupitia ugumu kama yule mtu mwingine, haleluya, lakini Mungu akuepushi ndio usisikie hiyo uchungu, akuepushi ndio usiumie sana, anakuepusha kwa ajili ya kusudi lake. Na tunaona Yesu, that is what happened. Praise the Lord Jesus. We see God sees danger ahead. Hallelujah. When we read verse 13, verse 13 inasema, when they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Hallelujah. "Get up," he said, "take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him." Hallelujah. Huyu ni babake Yesu. Na akiwa Malaika wa Bwana alimtokea. Haleluya! Na malaika wa Bwana alipomtokea akamwambia achukue mtoto na mamake waondoke, na akampatia sababu, akamwambia Herode anataka kumwangamiza mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So I would like us to know that Joseph